Kama tulivyokushalianza zoezi letu la ugawaji wa kadi ambapo lilianza kisiwani Pemba na juzi tumemaliza katika mikoa mitatu ya Unguja. Kwanza tuwashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo walivyojitokeza na kuzichukua kadi zao kama tulivyoahidi. Baada ya kumaliza kuchapisha kadi, basi wananchi wote watapatiwa kadi zao. Lakini muda ambao tumeutoa katika shehia, kila shehia tumetoa kwa siku mbili, lakini si kikomo cha utoaji wa kadi za wapiga kura. Itaendelea kutolewa ofisini hadi siku yenyewe ya uchaguzi. Ukija basi kadi yako utapatiwa katika ofisi zetu za wilaya. Kwa maana gani? Tulitoa kadi miezi mitatu kabla, ili kama kuna changamoto, kuna kasoro ziweze kutekelezwa kabla uchaguzi. Kumbuka kuwa kadi iliyotolewa jana haitatumika mpaka ifike siku ya uchaguzi utakapotangazwa. Kwa hiyo tuwatake tu wananchi, kwa wale wote ambao hawajachukua kadi zao, wafike maofisini kwetu katika ofisi zote za wilaya Unguja na Pemba, kwa kila wilaya wakachukue kadi zao, kwa sababu usipokuwa na kadi hutoweza kupiga kura yako. Lakini pia kama ulijiandikisha ili utimize na ukamilie kwa mpiga kura, basi uje ufuate kadi yako. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wananchi waje wachukue kadi zao katika ofisi zetu za wilaya bila usumbufu wowote. Sisi wakati tunaandikisha hatukuwa tunazitizama zile kadi za kwetu au wakati wa uhakiki. Kwa hiyo hata kama angekuja katika kituo chetu tulikuwa tunatoa maelezo kwa yote ambaye amepoteza kadi ya kupigia kura, basi aje kituoni ili tumhudumie. Na utakuwa shahidi hivi juzi katika vituo mbalimbali, kwa wale wote ambao walipoteza walikuwa wanatozwa shilingi 5,000 kwa ajili ya kulipia ile kadi kwa mujibu wa sheria na kanuni ya uchaguzi inavyoelekeza kwamba kila mtu ambaye ameharibu, amepoteza kadi ya mpiga kura anapaswa kulipia 5,000 au tume itakavyoelekeza vinginevyo. Na jumla yao utawaona kwamba wananchi wengi wamejitokeza kulipia zile stahiki ambayo inatakiwa ilipwe kwa serikali na zimekushanywa. Na niwaambie tu tunasikitika kwamba bado utunzaji wa kadi kwa wananchi uko chini sana. Na hii tunatoa wito kwa wananchi wahakikishe kwamba kadi yetu ni matumizi, ipo kwa matumizi ya kupiga kura tu. Maana kusema kwamba tunasikitika, tumeweza katika kipindi hichi ambacho mnachokiona kwa hizi 5,000 ambazo zimetolewa, tume ya uchaguzi imekushanya milioni 31. Utaona jinsi gani kwamba wananchi hawazitunzi kama ambavyo tunavyotaka. Kwa hatukutamani sisi tuzikusanye pesa hizo. Sisi lengo letu kwamba mtu unapopewa kadi uitunze ili utumie kwa matumizi mazuri ya kuja kupiga kura. Kama unavyoitunza pasipoti na unaichukua wakati wa safari, basi kitambulisho cha kupiga kura kitunze na kichukue siku ya kwenda kupiga kura. Tulitoa wito kabla na tunaendelea kutoa wito. Mara nyingi tunafanya mazoezi yetu, tunawajali watu wenye mahitaji maalum ikiwemo wazee, walemavu pamoja na watu wenye mahitaji maalum kwa kipindi kile. Na huu wito ambao tunaotoa kwa wananchi wote, kwa sababu tume ni sehemu tu na ndio mwenye jukumu la kuendesha uchaguzi au zoezi lolote linalofanyika katika kipindi kile. Lakini wananchi kama wananchi, tuwaone huruma wazee. Wanapokuja wazee tuwape kipaumbele kuweza kuhudumiwa na si vinginevyo. Tutapowadharau wazee, basi tutakuwa tunajidharau wenyewe. Kwa hiyo wito wangu kwa wale wazee ambao wamekosa kuchukua kadi zao katika shehia zao, bado fursa wanayo kuja kuchukua katika ofisi zetu za wilaya na watapewa kipaumbele. Mzee yote atakayefika, basi yeye atahudumiwa mwanzo kuliko mwananchi mwingine. Tume tunachukua nafasi hiyo kuwasaidia wazee na wale wenye mahitaji maalum wakati wote. Katika kipindi cha uchaguzi tunatoa kadi rasmi za kumtambua mlemavu, lakini hatutoi kadi za kumtambua mzee. Mzee anaonekana. Kwa hiyo jamii, wito wangu kwa jamii kuhakikisha tunawapa kipaumbele wazee kwa sababu tu wao ni wazee, na silka na utamaduni wa Kizanzibari unaturuhusu kwamba tunapoona wazee basi kumsaidia mzee, alafu ndipo tuendelee na shughuli nyingine. Mimi zaidi niwaambie tu wananchi kwa ujumla, kwa wale wote ambao hivi sasa hawajaja kuchukua kadi zao waripoti katika ofisi zetu za wilaya. Lakini pia tunaelekea katika uchaguzi. Uchaguzi ni sehemu ya demokrasia, na kama sehemu ya demokrasia, baada ya uchaguzi kuna maisha baada ya uchaguzi.
Hivyo wananchi kuendelea kuitunza amani ya nchi yetu, lakini pia wananchi kushiriki katika zoezi la uchaguzi katika hatua zinazofuata, maana baada tukitoka hapa kuna hatua za kampeni zitakuja zitatangazwa, lakini kuna hatua ya kuja kupiga kura na kuna hatua baadaye ya kupokea matokeo baada ya kupiga kura. Kwa hiyo ili hatua hizi zitimie, amani inahitajika kwanza, mengine yanafuata. Bila amani hayatakamilia haya tunayosema. Lakini pia nchi yetu inaendelea kukumbwa na janga la corona. Ni vyema wito kwa wananchi kuendelea kufuata zile taratibu ambazo zimeelekezwa na Wizara ya Afya kujikinga pale wanapokuja kufuata huduma katika maeneo ya vituo vyetu.